Anampigia boda boda tunamjua boda boda tunamwagiza kila siku na anakuja nyumbani kwa anapafahamu.
Shemegi! Shemegi!
Wewe vipi?
Nani nisemege nisikia. Ile chips nita sio ya kwako. Ni kama nikia navuta bangi, kama nilikunywa chai asubuhi sijui. Ndio ile mzigo jamani, ni ya watu.
Una wasiara unajua wewe.
Kweli, kweli shemegi sio nimeagizwa.
Unajua nimempigia simu mume wangu pia aliniambia nile kabisa. Na ningekula.
Umeshakula?
Sijala lakini ningekula. Nilikuwa nimeshiba wakati yako. Subiri hapo nikuletee mzigo wako.
Asante.
Una bahati sana.
Asante. Ningefukuzwa leo kazi ingeisha.
Yaani nakwambia soda yangu imechelewa.
Ehe.
Na una bahati nimeshiba.
Ehe.
Wewe, akili zako sijui ukoje yani.
Nashukuru.
Haya.
Unafanya vitu gani?
Tajiri usinivuruge bwana.
Sasa sikuvuruge, unanipotezea wateja.
Kosa sio yangu bwana.
Wewe umeambiwa upeleke wapi? Umeambiwa upeleke wapi?
Nasumbuka hapa wateja wa nani wao wahudumu wako. Wamenipa mimi nimepeleka nyumbani hasa. Mimi nakosa gani hapo?
Sasa huo mzigo ulikuwa unatakiwa uende guest. Huyo mtu yuko na mchepuko guest. Wewe umepeleka nyumbani kwake, uone unaharibu mambo. Sio nyumbani kwake unaniharibia wateja.
Hai.
Unajua hivi vitu unavyofanya unakosea.
Mimi huyu.
Unajua ile siku iliyopita nimekugea hapo chips nikakwambia upeleke pale Tanga. Tanga wewe umeenda kupeleka chips Tabora. Nikakusamea.
Bahati mbaya.
Umeona? Sasa leo unafanya vitu vya ajabu. Wewe umeenda kupeleka Tabora. Leo haya mambo yanajirudia. Hivi unajua sasa hivi ofisi yangu imetanuka imekuwa kubwa. Sasa hivi kuna oda hadi za Ikulu. Mimi nakwambia hapa yenyewe nakwambia message Mama Samia kanitumia message anataka kidali kilichokauka. Sasa kwa mambo haya mimi nikutuma upeleke Ikulu kweli? Mbona unaleta mambo ya ajabu?
Lakini kosa na watumishi wako. Haya tusameheane.
Haya nisikilize sasa kwa makini. Umeona? Unatakiwa utoke hapa. Kuna sehemu kunaitwa Majengo.
Aha.
Unapajua Majengo?
Napajua.
Ukipita kibaoni kwa mbele pale. Sasa ukifika pale kuna gesti pale. Umeelewa? Kuna gesti pale inaitwa Kaniki.
Okay.
Chumba namba 12 hapo ndipo tetesi alipo.
Ndio petetesi huko.
Umeelewa?
Ndio.
Unaenda shilingi ngapi?
Trois cents francs.
Bwana, mbona unaongea Kifaransa? Hebu ongea Kiswahili, unaenda shilingi ngapi?
67.
We. Bwana, hebu ongea Kiswahili nikuelewe.
1000 mpaka 6,007 juu.
Na 700. Haya sawa. Haya peleka hapo, ukija uchukue hela yako hapo.
Sawa.
Fanya haraka.
Mapema.
Usikosee tena bwana. Haya sawa.
Mara kweli.
Sasa bodaboda atafika saa ngapi jamani?
Ngoja. Ngoja kwanza. Ngoja nipigie boda boda naye kwanza. Boda boda tunamfahamu, na tunataka chips yetu, tunamtumaga vitu na mbuzi pia anamtumiaga huyu yule muuza chips.
Boda kaangusha simu yake. Si mume wangu huyu.
Wewe boda boda. Wewe nishakwambia tu chips zikishaandaliwa niulize mimi niko wapi. Wewe unachukua chips moja kwa moja unapeleka nyumbani kwa mke wangu ili weje?
Sikiliza nikwambie, mimi niko nje ya majengo huku, umeelewa? Fanya haraka eti hicho chips haraka haraka bwana hapo.
Guest ya majengo huku kuna kimanzi changu afu unapeleka chips nyumbani kwangu. Hebu fanya hivyo leta ku guest ya majengo huku.
Sasa
Mwambie asichelewe.
kakata simu.
Kapeleka wapi?
Ah, nikapeleka nyumbani kwangu, nikakata simu, atakuwa kashanielewa, atazileta haraka haraka. Usijali baby, atazileta haraka haraka. Boda boda sogea kwa faster.
Bwana njaa inaniuma.
Ah, usijali mpenzi. Jamani, Mungu kana kuma jamani wewe. Hivyo anakuja sasa, umesikia? Usiwaze watoto. Eh.
No.